Jina langu ni Martin Said Mhando. Ninafanya tafiti binafsi za vyakula dawa, mboga dawa, mizizi dawa, mbegu dawa, matunda dawa, majani dawa, vitu mbalimbali najaribu kufanya mpaka magome. Na hapa ni katika utafiti wa masuala ya kisukari. Kwa hiyo hii ni kitu inaitwa bitter melon au bitter gourd. Kwa Kiswahili kwa kweli hatuna, hili ni tunda kidogo la kigeni, lakini hili ni dawa kubwa sana ya ugonjwa wa kisukari. Hivyo nilikuwa nataka tuangalie jinsi ya kulitayarisha, na pia wakati huo na kuonyesha jinsi ya kuitayarisha nitakupa nini faida za kiafya. Hebu naomba tuliangalie hili tunda lilivyo. Ni tunda la tofauti kidogo. Watu wengi tumezoea kuita matunda ya nyoka na nini. Najua Kiswahili tena kitu kisipoliwa basi naweza kusema la shetani au la nini, ili mradi tu katika kuboresha kuzidi kutia watu hofu. Hii ndio jinsi ya kuliandaa. Kwa hiyo huwa linakatwakatwa namna hii na baadaye tunaitia kwenye blender ili tupate juisi. Leo tunakwenda kutengeneza juisi inayotokana na bitter melon. Sasa ili kuliandaa, inabidi kutoa hii sehemu hii ya kati ambayo sio nzuri sana, na tunaipunguza angalau kwa asilimia fulani. Unaweza ukaacha, lakini sababu hii sifa yake ni uchungu. Na hili tunda kazi yake huwa linasaidia katika kushusha kisukari, pia linapambana na kansa katika mwili wa mwanadamu. Pia wakati mwingine katika mtu ambaye ana shida ya kupata choo, basi huwa hili tunda linasaidia. Kwa hiyo hii tunaweka humo ndani kwa sababu tunataka tupate juisi. Hiyo ni blender tu ya kawaida ambayo inaweza kutusaidia kupata hapo juisi. Na tunda hili kwa habari nyingine pia kama ninavyojaribu kuonyesha jinsi ya kuliandaa, kuna njia nyingi ya kuliandaa. Unaweza ukaliandaa katika vipande kama hivi na ukapika. Unaweza ukaikaanga tu kama nyama, kama unavyopika cabbage au kama unavyopika tikiti. Tunda hili pia linasaidia sana katika, nimesema habari ya kupata choo kwa mtu yeyote vile, hata pia katika habari ya kuimprove eyesight ili uweze kuweza kuona vizuri. Inasaidia kupurify damu, huwa ina purify damu, na pia ni nzuri katika ku maintain blood sugar level. Pia inaondoa bad cholesterol. Ni tunda zuri sana ambalo kwa kuweza kupata msaada wa kuondoa bad cholesterol katika mwili wa binadamu. Pia ndani yake huu kijani wake hapa tunapata vitamini A. Vitamini A hii ambayo inapatikana tena sio A tu bali na pia hata vitamini C. Unaona katika hili sehemu ya kijani ambayo tunaweka humo, hii sehemu ya kijani pia inasaidia kufanya nywele zako kuwa nzuri na ngozi kuwa nzuri. Hii vitamini ambayo tunaipata katika ukijani huo. Pia kwa watu wanaokunywa pombe huwa inaondoa hangover, na pia inaondoa sumu katika ini la mlevi. Wazungu wanasema inaondoa sumu katika, ina detox. Ina properties za kudetox. Pia ni nzuri sana kwa kina mama mamisi wa mtoto anapenda kupunguza kitambi na nini, huwa inaondoa kitambi, inaondoa mifuta mibaya ya cholesterol, mtu anapata mwili mzuri kupitia tunda hili. Pia katika habari za immune au mfumo wa mwili wa mwanadamu, wa usalama wa mwili wa mwanadamu, wa afya ya mwanadamu, immune system, kinga katika mwili wa binadamu huwa zinapatikana kupitia tunda hili. Na pia ni antibacteria, pia ni antibacteria, na pia kama nilivyosema kwamba ni nzuri katika habari ya kutunza macho, yani ina improve eyesight. Na kwa mambo mengine ya kumalizia ni kwamba vile vile inasaidia maumivu ya tumbo yoyote yale, pia inasaidia katika hemorrhoid, watu ambao wana shida ya hemorrhoid kutoka na nyama katika sehemu za siri, na ina protect, inalinda, na pia inaondoa kwa sababu pia hii ndani yake ina antibiotic kama inapatikana katika vitunguu swaumu na katika kama kitu kama Mdalasini, hiyo kitu inapatikana. Kwa hiyo lengo langu hapa ni tutengeneze juisi ambayo inatokana na tunda hili. Leo tutakwenda kutengeneza glasi mbili za juisi. Hii ni glasi ya kwanza na hii ni glasi ya pili, ikiwezekana hata na ya tatu ya kuweza kupata kesho tena mtu akanywa. Lakini hizo ndizo faida za kiafya zinazotokana na tunda hili. Basi sasa tunakwenda kufanya kublendi ili tuweze kupata juisi yetu. Hapa tumeshapata juisi yetu, na tunachokifanya hapa, mimi huwa sichuji, kwa tunaitumia moja kwa moja, na hii ndiyo juisi ya Bitter Gold au Bitter Melon. Kwa kweli ni nzuri kama unavyoiona hapo, ni tamu sana. Karibu sana, njoo karibu unywe. Hata watoto wanapenda, sababu iko kama cream, kama ice cream. Ni kitu kizuri sana. Huyu ni bwana Chidi Boy, anapenda kutumia. Karibu sana Chidi Boy. Oh, nice. Tamu? Yes. Asante sana. Hii ndiyo juisi ya Bitter Gold kama unavyoiona, inapendeza na ni nzuri sana kwa afya yako. Asante. Namba yangu ya simu ni 0715990308. Pia unaweza ukanipata katika Facebook page ambayo inaitwa Kimani, na pia unaweza kunipata kwenye YouTube andika Martin Mhando. Asante sana. Namba ya simu 0715990308, napatikana Pugu, Dar es Salaam. Karibu sana.